Bwana Yesu asifiwe, ndugu mpenzi mtazamaji wa vipindi vyetu hivi vya Sauti ya Uzima. Nina furaha sana siku ya leo kukualika tena kwenye vipindi vyetu hivi. Mimi ni mwenyeji wako wa kila siku, Mwalimu Lord Mgina, na namshukuru Mungu katikati yetu leo tuko na mgeni ambaye ametembelea studio zetu za Sauti ya Uzima. Atapata nafasi ya kujitambulisha, kutuambia yeye ni nani, na kisha tutaenda kuangalia ni nini ambacho tunacho mezani leo kwa ajili ya kuzungumzia. Hivyo wacha nichukue nafasi hii kumwalika yeye, atajitambulisha, atatuambia ni nani, anajishughulisha na nini, anatokea wapi. Alafu baada ya hapo tutaangalia ni nini ambacho tunakwenda kuzungumza naye kwa siku ya leo. Karibu sana.
Asante sana mwalimu kwa kunikaribisha kwenye hiki kipindi kizuri. Awali ya yote nipende kusema ninayo furaha kubwa sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Samuel Festus Mkisi.
Amen.
Natoka sehemu inaitwa Mbeya, mkoa wa Mbeya.
Mbeya.
Ehe, huko kwa Wanyakyusa.
Mbeya, Mbeya. Kwa Wanyakyusa wanaita the Green City.
Ehe. Yeah, Green City. Na ni kweli ni Green City.
Ni Green City kweli.
Kweli kweli, sio utani.
Amina, amina. Amina.
Kwa hiyo ninayo furaha kubwa sana. Pia mimi ni mwanafunzi katika chuo cha Lake Tanganyika Christian College kilichopo Kigoma.
Okay. Amen. Amen.
Ninayo furaha kuwa kwenye kile chuo ambacho watu wengi wanatamani wasome, lakini wengine wanapata nafasi na wengine hawapati nafasi.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo mimi naona ni neema ya Mungu kuwepo katika kile chuo, na chuo kwa kweli kiko vizuri sana.
Ni neema. Labda ulituambia Mbeya kule wewe ni mchungaji ama unafanya huduma gani?
Mimi pale Mbeya, mimi ni mchungaji.
Mchungaji. Unasimamia kanisa gani?
Mimi nasimamia kanisa la Pentecost Evangelistic Fellowship of Africa, PEFA kwa kifupi.
Hongera sana. Hongera sana. Hongera sana.
Asante sana.
Wapenzi watazamaji wetu wa Sauti ya Uzima na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, umesikia ni utambulisho mfupi sana, lakini unajieleza kwa kiasi cha kutosha sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mchungaji wa kanisa la PEFA, anatokea huko Mbeya. Tumepata neema ya kuwa naye katika kipindi cha leo. Samuel Mkisi ndiye mgeni wetu wa siku ya leo, na tutakuwa na machache ama mengi kwa kina zaidi kwenda kuzungumza juu ya kile ambacho tuko nacho mezani. Kama jinsi ambavyo unajua, tuko hapa ni kwa shughuli moja tu, kuangalia ni yapi ya kiimani ambayo yanaweza kututia moyo, kutujenga, kutukumbusha, kutukuonya, lakini pia kutuongoza kwenye njia iliyo sahihi. Na mezani leo nataka tuende tukazungumzie jambo ambalo ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kiroho, muhimu sana kwenye maisha yetu na safari yetu hii ya imani. Katika maisha ya kila siku tunapitia nyakati nyingi nyingi tofauti tofauti. Kuna nyakati ambazo huwa ni za kutisha sana kwenye maisha yetu. Kuna nyakati ambazo wewe kama Mkristo unaweza ukafikiria kwamba labda Mungu amekuacha. Kuna wakati ambako unadhani kabisa kwamba kila kitu kimekugeuka. Hizi ni nyakati ambazo tunaziita nyakati za kutisha. Lakini je, tunawezaje kumcha Bwana katika nyakati hizi za kutisha? Kwa hiyo mada yetu mezani leo tunakwenda kuangalia kumcha Bwana katika nyakati za kutisha. Kumcha Bwana katika nyakati za kutisha ndio mada ambayo tunakwenda kuzungumza nayo mimi pamoja na mgeni wangu hapa Samuel Mkisi. Na kwa kuanza, ukisikia hili neno kumcha Bwana katika nyakati za kutisha, kuna vitu ambavyo lazima tujiulize. Jambo la kwanza ambalo linanijia kichwani ambapo tunazungumzia habari ya kumcha Bwana katika nyakati za kutisha, neno kumcha Bwana ni nini? Ningependa tuanzie hapa, mimi pamoja na mchungaji wangu hapa Samuel Mkisi, tuambie kwamba kumcha Bwana ama neno kumcha Bwana ni nini? Tunamaanisha nini tunaposema kumcha Bwana?
Asante sana. Ni kweli leo tutasimamia sana sana au kujifunza kumcha Bwana wakati wa kutisha. Kwanza kumcha Bwana, swala hili ni pana sana, lina mapana yake pia lina marefu yake. Lakini kwa kifupi, kumcha Bwana ni kuenenda katika mapenzi thabiti ya Mungu, au ni pale ambapo tunazifuata zile sheria ama amri 10 ambazo Bwana alishatuagiza tuzifuate.
Okay. Okay. Kwa kumcha Bwana ni kufata mapenzi ya Mungu. Na ni hiki ni Kiswahili tu na ni lugha ambayo imetumika hapa, kumcha Bwana. Kuna utofauti wote kati ya kumwogopa Mungu na kumcha Mungu?
Naam, kuna utofauti mkubwa tu kumcha Mungu na kumwogopa Mungu. Wakati fulani neno kuogopa ni kwamba unaweza ukakiogopa kitu lakini usikiheshimu. Kwa mfano, unaweza ukamwona mnyama simba ukamwogopa na kutetemeka, lakini si kwamba unamheshimu. Sasa kuna utofauti hapo. Tambua ya kwamba kumheshimu Mungu, ninachokisema ni kwamba ni yule mtu unayemwamini na kumnyenyekea, kwamba anaweza akafanya kitu chochote kwenye maisha yako, kiwe kizuri au kiwe kibaya. Japo Mungu ana zile tabia za kufanya mazuri kwa wale wamchao. Kwa hiyo kuna utofauti kati ya kuogopa na kumcha.
Kwa mantiki hiyo, unadhani tunaangukia kwenye kundi lipi kubwa kati ya makundi mawili, kati ya kumcha Mungu na kumwogopa Mungu?
Ya ndugu mwalimu, mimi nipende kusema mara zote au idadi kubwa ya walio wengi tunapenda kuangukia kwenye lile kundi la kumwogopa Mungu na wala sio kumcha Mungu.
Kumcha Mungu.
Na hapo kuna kitu fulani ambacho ningependa nikizungumzie. Zipo baraka na zipo vitu ambavyo ni kama rana vile, seme rana. Unaweza ukamwogopa Mungu usimheshimu, lakini Mungu asikuhesabie kwamba wewe una haki. Lakini unapomcha Mungu, Mungu anakuhesabia haki. Kwa hiyo ni bora tuangukie kwenye kundi la kumcha Mungu kuliko kuangukia kwenye kundi la kumwogopa Mungu, kwa sababu kama vile ambavyo tunaambiwa kwamba Mungu anatisha. Wengine wamechukua kusema kwamba kwa sababu wamesikia na kufundishwa kwamba Mungu anatisha, Mungu anaogofya. Kwa hiyo lile ndio walilochukulia na kuanza kumwogopa Mungu. Lakini kikawaida au kikamilifu, jambo la muhimu sana katika maisha yetu, inatakiwa tumheshimu Mungu, kwa sababu Mungu kwa wanaomcha haogopi na wala hatishi, ila kwa wale wanaomcha Mungu, Mungu anafanyika kuwa kama vile ambavyo baba anakaa na mwanaye kwenye meza moja, au kama vile ambavyo mtu anaweza kakaa na rafiki yake wa karibu ambaye anamwamini, ambaye anaweza kamweleza shida zake zote. Unajua, ukiwa na rafiki au ukiwa na baba unayemheshimu, unaweza ukamweleza shida na shida yako akaijibu kama inavyotakiwa.
Ndio.
Lakini kama unafanya kwa kusema ngoja nifanye hili kwa baba kwa sababu namuogopa, unaweza ukawa na mipaka fulani. Wale wanaomcha Mungu hawana mipaka ya kuomba maombi yao.
Okay. Ninataka tutengeneze kitu ambacho watu watatuelewa vizuri. Umeileta vizuri sana hii hoja. Kuna kauli ambayo huwa inatumiwa, wanasema hofu ya Mungu. Hapa tumeshazungumza kumcha Mungu, kumwogopa Mungu na hofu ya Mungu.
Ndio.
Sasa nilikuwa natamani tuweke vizuri hapa kwa maelezo mafupi tu tuone, je, okay, hii hofu ya Mungu inaingia kati ya haya makundi mawili ama ni kitu cha tatu kingine tofauti na haya ambayo tumeyasema?
Hiki kitu cha hofu ya Mungu ni pacha wa kumheshimu Mungu, wala sio pacha wa kumwogopa Mungu, kwa sababu kuogopa, kama nilivyosema awali, ni kama vile ambavyo unaogopa tu kwamba naweza nikapata kitu madhara fulani, lakini kumcha Mungu na hofu vinaendana, kwa sababu kama unampenda Mungu, kama mtu anampenda Mungu, kama anamcha, kumpenda ni pamoja na kumcha.
Okay. Kumwogopa Mungu.
Sasa mtu anapomcha Mungu anakuwa na hofu ya kwenda kinyume na kile ambacho ni mapenzi ya rafiki yake ambaye ni Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo hapo hofu ni pacha wa kumheshimu Mungu.
Okay. Mithali anasema hivi, kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na adabu. So, ili neno la mwisho hapa adabu, sawa eh? Tukirudisha katika huu mtazamo ambao tumejaribu kuangalia, mara nyingi sana wazazi wengi huwa wanapenda watoto wao waonyeshe heshima, sawa eh?
Wanapenda watoto wao waonyeshe heshima kwao. Ninapata kigugumizi na ninapata shida moja kwamba wazazi huwa wanatamani nini? Watoto wao wawaogope ama watoto wao wawatii? Unajua kuna haya ni maneno mengi sana ambayo yanafungwa katika kikundi kimoja ambapo tusipokuwa makini kuna uwezo wa kuyatumia haya maneno vibaya. Kwa mfano, una mtoto nyumbani, si ndivyo?
Ndio.
Ukirudi leo hii safari, umerudi kutoka safari unarudi nyumbani, kuna mtoto anakukimbilia nyumbani, anakupokea, baba, baba amekuja nini. Lakini kuna mwingine anaweza sikukimbilie baba, baba amekuja, mwingine akabaki hivyo. Pengine labda kwa wazazi wengine. Wazazi wengine watoto hawezi akamkimbilia akafurahia baba amerudi. Na kuna mzazi mwingine akirudi nyumbani, mtoto anamkimbilia baba, baba amerudi. Sasa huyu mtoto ambaye anamkimbilia baba wakati amerudi, afurahia, anamrukia na nini, huyu mtoto tunaweza tukahesabu kwamba hana hofu na baba yake.
Sawa. Ni jambo jema. Unajua kuna hili jambo jema. Kwa mfano kama mimi natoka, kwa mfano mimi natoka Kigoma na kwenda nyumbani Mbeya. Nitakuta watoto wangu wawili. Mtoto mmoja, niweke tu mfano. Na mtoto anaitwa Esther na mtoto anaitwa Deborah. Sasa kuna huyu mtoto mdogo huyu anaitwa Esther. Yeye nikifika tu mara lazima nikimbilie, baba amerudi. Lakini huyu si kwamba ni kweli haniogopi, ila ananiheshimu na kunitii.
Huyo si hana hofu na wewe? Huyo hakuogopi. Okay. Ndio ile sasa kukutii.
Manake kuna kitu fulani ambacho kiko ndani yake kwamba baba sina wasiwasi naye. Unajua mtu ambaye huna wasiwasi naye huwezi ukamwogopa, bali utamheshimu na kutii. Kwa hiyo yule mtoto ananitii kwa sababu, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Okay.
Unajua hapo kuna utofauti wa yule anayeogopa na yule anayetii.
Anayetii. Okay, sawa. Tuweke sasa hivi. Ina maana kundi la watu ambao wanamuogopa Mungu ni kundi la watu ambao wanajua wana makosa fulani ama ni watenda dhambi.
Yeah.
Na kundi ambalo wanamcha Mungu ni watu ambao wanatambua kwamba tunapaswa tumuheshimu Mungu, tunapaswa tumtii Mungu, tunapaswa tufanye mapenzi yake.
Yeah.
Kwa hiyo haya ni makundi mawili tofauti. Najaribu kupata picha moja kwamba hata kama Mungu hajakuambia ukifanya kosa hili nitakupatia adhabu hii, bado unapaswa uendelee kumheshimu, si ndivyo? Najaribu kupata picha hii vizuri kwa sababu mara nyingi watu wanaogopa, anaogopa kwa sababu anajua nikifanya hivi nitapewa adhabu hii. Lakini mtu ambaye anamheshimu mtu haendi kuangalia kwamba baada ya makosa haya nitapewa adhabu gani. Hata kama kungekuwa hakuna adhabu, bado ataendelea kufanya yaliyo haki kwa sababu anajua mimi namheshimu huyo mtu.
Kweli kweli.
Vizuri sana. Nataka nirudi kwako. Katika maisha yako ya utumishi, una miaka mingapi kwenye utumishi?
Kwenye utumishi huu ni mwaka wa 5.
Mwaka wa 5. Umeenda?
Yeah, mwaka wa 5.
Umeenda. Okay, katika miaka hii mitano yako ya utumishi, ni nyakati gani ambayo huwa unasimama unashuhudia watu kwamba uliweza kumtii Bwana, kumcha Bwana katika wakati wa kutisha?
Sawa. Yako mambo mengi sana ninayowashuhudia watu kulingana na kumcha Bwana wakati wa kutisha.
Na kutisha.
Kwa mfano, kuna mambo mengi sana ambayo kabla sijawa mchungaji niliyapitia, na baada ya kuwa mchungaji nikayapitia.
Unajua, moja kati ya kitu ambacho mimi nilifikia hatua nikawa naogopa nikikaa na watumishi wa Mungu, na baadhi ambao wanakupa shuhuda zao, unajihisi wewe hakuna kazi ambayo umeshafanya, yaani unajiona kwamba wewe bado. Watu wanakupa shuhuda nzito nzito mpaka unasema ah. Sasa unajua kwa nini nimekuuliza hili swali? Nimekuuliza hili swali kwa sababu kuna watu wanaamini kabisa kwamba hauwezi ukawaambia juu ya habari za kutisha, juu ya vipindi vya kutisha vya maisha. Kuna watu tangu waanze maisha yao ya huduma hajawahi pitia jambo lolote lile, atasema kwamba huu ulikuwa ni wakati wangu ninahisi kukata tamaa. Sawa sawa. Kwa hiyo mimi kukuuliza swali hili, nataka utupe ile picha halisi ya kile ambacho umewahi pitia ukasema hakika hapa niliweza kusimama nikamcha Bwana hata katika kipindi hiki ambacho ni wakati wa kutisha.
Nina tukio moja ambalo nitakupa, japo nayo mengi.
Nataka hilo ambalo umelichagua hilo.
Baada mimi nilikuwa mfanyakazi, nafanya kazi, lakini kilifikia kipindi kwamba nimeitwa. Sasa ule wito ulikuja kwa msukumo mkali sana. Nilikuwa nafanya pale kazi ya Arusha kwenye shirika moja la TTCL. Nikiwa kazini nilisikia msukumo kwamba acha kazi. Ilichukua muda. Nilipoacha kazi, naenda kwa kifupi kwa sababu mambo mengi yalitokea. Nilipomwambia babangu kwamba mimi nimeacha kazi, nataka kumtumikia Mungu, nilikaliwa kikao. Kikao chote kilikataa kwamba lazima wewe uendelee na kazi, kwa sababu kumtumikia Mungu hakuna faida, na katika ukoo wetu hakuna mtu ambaye ni mchungaji. Sasa wewe umeanzaje? Mimi niliendelea kumcha Mungu kwa hilo kwamba sitamwacha Mungu kwa ule wito ambao nimeitwa. Baadaye familia ilikaa tena, nikaitiwa wana kitongoji, mwenyekiti. Sasa nikaambiwa kwamba kama utaendelea kukataa, kitakachokukuta utakuja kukiona. Baadaye ya siku mbili tatu, mtoto wangu aliugua ghafla, na aliugua saa 4 hivi, akakohoa kidogo tu, lakini saa 7 akafariki.
Oh, pole.
Nilipokuwa nahuzunika sana moyoni mwangu, nilisikia neno linaniambia usihuzunike, endelea na kazi. Katika ule msiba tulikaa, wazazi na jamii wakaniambia, ukiendelea kufanya hii kazi utapata madhara makubwa sana. Hiki ni chanzo tu. Lakini bado mimi niliendelea kumtii Bwana, japo ulikuwa ni wakati wa kutisha.
Amen. Yeah.
Lakini neno moja nililosikia kutoka ndani yangu, Bwana alisema nitakupa, utafurahia.
Amen. Amen.
Kwa hiyo baada ya kuendelea nilikaa kama mwaka, nikaja nikapata watoto mapacha. Kwa hiyo pamoja na vitisho vyote vilivyokuwepo kwamba umeacha kazi, hiyo kazi itakukosti kwa sababu mtoto amekufa, sijui utakayezaa mtoto mwingine atakufa tu. Bwana alikuja akanifanya nikafurahi kwa kupata wale mapacha. Wameondoa mtu mmoja, lakini nikapata watoto wawili. Ulikuwa ni wakati wa kutisha sana, kwa sababu kila mtu alikuwa ananiona mimi kama nimeasi kwenye familia yetu na nimekwenda kinyume na mila zetu. Lakini mpaka sasa hivi bado naendelea kumheshimu Mungu, na hata jambo lolote litakalotokea la kutisha, huu utakuwa mfano tosha kwamba Bwana, kama ulinitendea lile, na hili utanitendea.
Amen.
Kwa hiyo najua Bwana atanivusha katika yote.
Amen. Wakati unapitia hali hii ya kutisha kwenye maisha yako, ukisoma maandiko, ni nani ambaye ulikuwa unamtazamia zaidi katika wahusika wa Biblia ambao wameandikwa kwenye maandiko, ambaye ulikuwa ukimtazama huyu mtu unajisikia kabisa unafarijika, unaangalia kama huyu alipitia nyakati hizi na mimi pia nitavuka hapa?
Ya kwenye Biblia wako watu wengi sana, lakini ningependa nikupe mtu mmoja ambaye ananitia moyo kumcha Bwana wakati wa kutisha. Kuna mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Abrahamu, na baadaye akageuzwa jina kwa Ibrahimu. Huyu mtu alipitia nyakati za kutisha. Kwa mfano, wakati Abrahamu anaitwa, Mungu anamwambia toka wewe katika jamii yako, uache kila kitu, uende katika nchi nitakayokupa. Sawa? Lakini ulikuwa ni wakati wa kutisha kwa sababu Ibrahimu hakujua kwamba Mungu hakumwambia kwamba anakwenda kukupeleka wapi. Alisema tu toka. Lakini bado yeye akamheshimu Mungu. Na baadaye kisoma Mwanzo 22 kuanzia Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza na wa pili, utakuta hapo Mungu pia anampitisha Ibrahimu wakati wa kutisha, anamwambia Ibrahimu, enenda ukamtoe mwanae pekee ambaye umempatia uzeeni kwa Sara. Huu ulikuwa ni wakati wa kutisha kwa sababu ile sauti ilikuwa ni sauti ya kutisha, na hakuna mwanadamu ambaye anaweza kukubaliana na ile issue ya kusema umepewa alafu katoe na kitu ni hiki ni kimoja.
Kabisa.
Lakini Ibrahimu ananitia moyo kwa sababu yeye alimheshimu Mungu na akatii, na baada ya kutii akapata baraka. Nataka nikwambie kitu kimoja. Watu wengi wanaweka maneno mawili haya. Kwa mfano mimi nimechunguza sana Biblia za Kiingereza na Biblia zingine. Kuna kujaribiwa na kuna kipimo. Lakini mimi naamini kwamba Mungu hamjaribu mtu, ila Mungu anampima Mtu, kwa sababu kupima au Mungu anapompima mwanadamu, mara zote kumpima mwanadamu kunakuwa na majibu, na majibu yake yanapotoka, mtu anaposhinda kile kipimo, ni baraka zinazofuata.
Amen.
Kwa hiyo Ibrahimu ananitia moyo kwa sababu alitii na kumheshimu Mungu, si kwamba alimuogopa Mungu, alimheshimu na kumtii.
Alimheshimu. Amen.
Kwa hiyo hilo pia uliweke kwenye utofauti wa kuogopa na kutii na kuheshimu.
Na kutii.
Kwa hiyo Ibrahimu hakumwogopa Mungu, alimtii na kumheshimu wakati wa kutisha, akafanya hilo jambo. Kwa hiyo ananitia moyo sana huyo.
Amen. Amen. Ukiangalia katika maisha ya tunayoishi kwa sasa, kuna mambo mengi sana ambayo yanatokea na yanasababisha watu wengi sana kuiacha imani. Hasa haya mambo ni yale ambayo mtu anapitishwa katika nyakati za kutisha, kafukuzwa kazi, nyumbani labda ndoa na familia, mambo hayaendi sawa, akija kuangalia labda huduma yake imeshuka na nini. Hizi ni nyakati ama ni vipindi ambavyo watu wengi sana huwa wanaiacha imani. Unadhani ni nini ambacho tunaweza kufanya katika wakati huu wa mapito ya namna hii ili tuweze kubaki katika kumcha Bwana?
Cha kufanya ili tubaki katika kumtegemea Bwana sana sana ni kukaa katika hali ile ya kumjua Mungu, kwamba Mungu ni rafiki wa kwanza. Hata kama mtu anapita kwenye pito gumu, ajue kwamba Mungu anasimama upande kama baba, anasimama upande mwingine kama hakimu, anasimama upande mwingine kama mfalme, anasimama kama daktari.
Amen.
Kwa hiyo ili mtu asitoke kwenye line, amjue Mungu vizuri na amtumikie, kama Daudi alivyomwambia mtoto wake Suleimani, kamwambia mjue sana Mungu wa baba yako na umtumikie.
Yeah.
Hivyo basi na sisi hapa, ili tubaki katika imani iliyo thabiti, lazima tumjue Mungu tunayemtumikia, tuzijue nguvu zake na vile anavyotenda kazi ndani yetu.
Okay. Unadhani kwamba lengo la mtu kupitishwa katika nyakati hizi za kutisha, lengo ni kumuinua imani yake ama lengo ni yeye aanguke?
Mara zote
Ama kuna utofauti? Kuna nyakati za kutisha ambazo sio kipimo, ni majaribu, ama kwa sababu tumesema hapa kuna utofauti kati ya kupimwa na kujaribiwa. Sasa hizi nyakati zote mbili, je, zinaweza zikaja katika kipindi hiki cha kutisha? Yaani kwenye kipindi cha kutisha ama nyakati ya kutisha inaweza ikabeba haya mambo yote mawili, kati ya jaribu ama kipimo.
ni kweli kuna kujaribiwa. Mara zote shetani humjaribu mtu
Pia na yenyewe tunaweza tukaita ni kipindi cha ni wakati wa kutisha, si ndio?
wakati wa kutisha.
Lakini pia ukipimwa na Mungu pia inaweza kuwa ni nyakati pia ya kutisha.
Ehe.
Okay.
Na hapa kuna utofauti kidogo kati ya kupimwa na kujaribiwa, kwa sababu shetani anakuja na majaribu, na lengo la shetani kumjaribu mtu ni ili amwangushe, ili ampoteze, kwa sababu shetani mara zote akikupima yeye sana sana anachokifanya ukifeli ni kukuangamiza, na hata ukifanya vitu vidogo vidogo yeye ni kukuangamiza. Lakini Mungu anapokupima lengo lake ni kumuinua mtu, sio kumwangamiza. Na mara zote Mungu anapompima mwanadamu huwa kuna rehema zake. Ukifeli Mungu anakupa nafasi nyingine tena.
Amen. Amen.
Kwa hiyo hapo kuna tofauti kati ya kujaribiwa
Na kupimwa.
na kupimwa. Mungu hutupima ili atupandishe viwango, na tukifeli hatuachi, anaturudia tena ili tupimwe tuwe kwenye nafasi au level nyingine.
Amen.
Lakini shetani anapomjaribu mtu anamjaribu ili afeli na kumwangamiza moja kwa moja.
Moja kwa moja.
Naam.
Hili swali ningekuuliza mwanzoni kabisa, lakini nadhani haitakuwa shida kama hata nitakuuliza sasa hivi. Utii. Tukizungumzia habari ya kutii, watu wengi sana huwa wanaitafsiri katika njia tofauti tofauti habari ya utii. Kwa mfano, ili tujue kwamba huyu mtu ni mtiifu, tunaweza tukaona nini?
Ukisoma kitabu cha Efeso 6 na ule mstari wa kwanza na kuendelea kidogo.
Efeso 6 na mstari wa kwanza.
Ehe.
Acha nisome kwa faida ya mtazamaji wetu. Efeso sura ya 6 na mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema katika Biblia Habari Njema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Kristo, maana hii ni jambo jema.
No. Sawa.
Amen.
Hapo kuna mambo mawili.
Mm.
Kuna watoto kuwatii wazazi katika Bwana
Mm. Mm.
na pia kumheshimu baba na mama.
Mm.
Kisoma mstari wa pili hapo.
Yeah, inasema waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yaani upate fanaka na kuishi miaka mingi duniani.
Sawa. Sasa kuna mambo mawili.
Mm.
Kwanza, mtoto asipoanzia utii, kumtii Mungu,
Mm. Mm.
hawezi kufanikiwa kumtii mzazi.
Mm.
Ndio maana enyi watoto watiini wazazi katika Bwana.
Mm. Katika Bwana.
Alafu la pili, watii wazazi hao wa kimwili.
Mm. Mm.
Na hii anasema ni ahadi ili uishi siku nyingi.
Mm. Siku nyingi.
Kwa hiyo mara zote ukitaka au mtoto akitaka kufaidi kitu kwa baba yake ni lazima awe na utii.
Mm. Mm.
Utii ni unyenyekevu.
Mm.
Utii ni pamoja na uaminifu.
Mm. Mm.
Utii ni pamoja na kutunza maagizo mazuri ya yale ambayo unapewa na Mungu au mzazi.
Mm. Amen.
Kwa hiyo ili tuwe vizuri, lazima tuanzie mambo kwanza ya rohoni.
Mm. Okay.
Roho zetu ziwe safi. Au watoto, ninaposema watoto simaanishi tu tunaowazaa, hata sisi wenyewe ni watoto, kwa sababu baba yetu wa kwanza ni Mungu, halafu wazazi wetu hao waliozaa ni wazazi wa pili.
Mm. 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 Ndio.
Kwa hiyo lazima tuanzie heshima kwa mzazi wetu ambaye ni Mungu. Halafu twende kwa heshimu hao. Kwa hiyo lazima tuangalie kwamba tufikie kipindi kwanza tuanzie rohoni.
Mm.
Tunapoanzia rohoni ndipo mambo yanapokuwa vizuri katika kumtii na kumheshimu Mungu.
Nina swali moja, Mchungaji Samuel.
Yes.
Utaweza juaje kama hiki ni kipimo na hili ni jaribu?
Yeah. Asante sana.
Mm.
Hayo tumefundishwa katika masomo mengi mengi hapo pale chuo cha Lake Tanganyika Christian College.
Mm. Mm.
Mara zote jaribu la shetani linapokuja linakuwa na maumivu fulani, yani linakuwa halina faraja ndani yake, yani linakuwa na miba mingi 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 ndani yake.
Mm. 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 Mm.
Lakini kipimo cha Kristo kinapokuja kinakuwa na faraja ndani yake.
Mm. Mm. Mhm.
Naomba nikupe mfano mmoja.
Mm.
Ukisoma kitabu cha Ayubu utakuta kwamba Ayubu alipo patwa na kile kipimo, mimi sisemi ile jaribu, kilikuwa ni kipimo.
Mm. Mm. Mm.
Baada ya kupimwa, Mungu hakumwacha Ayubu yeye kama yeye, bali alimtumia watu wa kumfariji ambao walikuwa ni marafiki zake.
Mm. Mm.
Akina Sofari, akina Elifazi,
Mm. Lakini kuna wengine waliongea kejeli hapo ya hatari.
pamoja na kwamba waliongea kejeli, pamoja na kwamba waliongea kejeli za kumkatisha tamaa, lakini bado walikuwa na faraja.
Eh, eh. Mm. Okay.
Kukaa tu pale nayo ni faraja.
Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kukaa tu pale ni faraja, kwa sababu huenda wangemkimbia.
Mm. Mm. Wakati naona pitia kale ka wakati kako kale. Kuna watu ulipata wa kukaa karibu yako ama kila mtu alikimbia.
Nilikaa na mtu mmoja ambaye kwa lugha ya kibibilia tunaweza tukamfananisha na mwana wa amani.
Mm.
Mara zote kwenye jaribu au kwenye sio kwenye jaribu, kwenye ili kipimo unachopitia, lazima Mungu atakutengenezea tu mtu wa kukufariji.
Kipimo. Mm. Mm.
Hata kama utakosa mtu wa kukufariji, basi Mungu anazo mbinu nyingi, kama vile ambavyo Elia alikaa pangoni, lakini bado kunguru alimletea huduma.
Mm. Mm. Yeah, ni kweli. Ni kweli.
Kwa hiyo hivyo na mimi nilileta wafariji, wengine walikuwa wananifariji, lakini wengine walikuwa wananivuta nyuma kwamba bwana surrender, we tia amri tu.
Mhm. Mm. Ya, jitoe.
Jitoe. Nenda kwenye
Na kiukweli ukija kuangalia katika hali unayopitia na watu wakwambia jitoe, unaona hii mbona kama ni kweli.
asilimia kubwa ilikuwa ni kwamba nakwenda kuwasikiliza.
Mhm. Mm.
Lakini alitokea mama mmoja akaja akaniambia, haya yote wanaoyasema usiyasikilize, msikilize Mungu. Kuna faraja niliyokuwa naipata.
Amin. Amin. Amin.
Kuna faraja tunazozipata.
Amin. Kwa hiyo tunaona kama kuna utofauti kidogo kati ya kipimo na majaribu, kwamba kipimo mara nyingi sana huwa Mungu akiwa na kupima hakuachi, anakuwa na wewe.
Ndio.
Kuna namna fulani unaona kuna mwangaza unaonekana kwenye hicho kipimo, lakini jaribu, yani lengo lake ni kuweka chini mpaka unyooke kabisa, yani mpaka upotelee kabisa.
Yeah. Kabisa.
Lengo lake ni ukandamiza uishirie kabisa. Lakini yote kwa yote, iwe kipimo ama jaribu, umesisitiza kwamba lazima tumche Bwana, lazima kumtii Bwana nyakati za kutisha.
Yeah. Yeah.